Yani kikubwa hakika moyo wako na kwangu nataka kitu hiki kimoja, kwa sababu mimi nilichotizama wewe ni yani, ukinikubalia mimi maisha yako utakuwa tofauti sana, utakuwa mwanamke ambaye wa different kama wazungu wanavyosema. Yani nawaza nikununulia Alteza mbili na container la vipodozi mawili. Ukikaa pale Kariakoo unauza mwenyewe, na nitafanya kila njama ili mradi pale wafanyakazi wote wa Kariakoo, wafanyabiashara wote wa Kariakoo wao wanakuja kununua vipodozi kutoka kwako. So mimi najijua, mimi nina mipango mingi, maisha yangu nayajua. Wewe kwa hivyo ulivyo, ukinikubalia mimi mzee Bacho, yani nitakuzawadia milioni 5 kama zawadi. Ukinikubalia tu hapa hapa, siongei uongo.
Sasa mzee Bacho,
Mm. Ehe.
sikia basi na wewe, tulia basi sasa.
Wazungumza, wazungumza, zungumza, naona kama unalegea legea. Mimi jamani, zungumza.
Sikiliza sana wewe, unaongea sana. Sasa mzee Bacho, wewe kwanza tu hivi ulivyo muonekano wako, mutanipeleka wapi?
Mimi nitakupeleka mbinguni kwa Bwana, yaani na uwezo huo nitakupeleka nani ukale chokoleti pale nani wapi hapa maeneo ya Coco Beach, nitakupeleka kuonana kina Jacqueline Wolper. Kwanza sikiliza, na urafiki na Zuchu huwezi jua. Yule Zuchu yule mimi rafiki yangu hivi, shoga yangu kitambo, tumecheza wote vikopokopo, tumeimba imba wote vi baba baba. Yule sasa Zuchu huwezi sasa ngoja nikwambie.
Wewe una mke?
Mimi mke nimtolee wapi mimi? Mimi mke.
Eh, yuko wapi?
Mke mimi? He, mke sijawahi kuoa hata siku, yaani tangia nimezaliwa mpaka sasa hivi sijawahi kuoa.
Wewe ulivyo mzuri sasa hivi.
Mimi mke namtolee wapi?
Sikiliza basi.
Ah, mimi unanikosea. Mimi mke.
Wewe mwanaume mjalaana. Unachokifanya hapa ni nini?
Mimi mke wangu huyu alikuwa ananiambiaje? Anataka kujua wapi anauza sambusa za 200 200 na za 300 300. Nataka kujua wapi anauza vocha za mtumba. Ndio nikamwambia vocha za mtumba hakuna hapa Tanzania. Mimi.
Wewe. Wewe.
Mimi nimekamatwa.
Nimewasikiliza muda mrefu, sitaki kuchezea akili yangu, sawa? Unanifanya mimi sina akili.
Kweli shoga yangu unazo.
Wewe umesababisha nimeacha masomo yangu, wazazi wangu wamenifukuza, afu leo ndio upumbavu unaonifanyia, si ndio?
Ah, shoga yangu, eti mke wangu.
Hivi wewe unataka nikufanye nini wewe?
Mtume.
Simama hapo.
Naja hapa.
Tulia, usijifikie unaenda azimu.
Ah.
Unataka nikufanyie nini wewe mwanaume usiyeridhika? Vitu vingapi nafanya kwako?
Nunulie pipi.
Wewe unajifanya una akili, si ndio?
Mimi si
Pengine unioni vizuri, vua haya maji.
mimi mke wangu Haya sawa.
Shika kabla sijavunja. Hivi wewe una akili kweli? Hiki kichwa chako kina akili? Hivi wewe ni mwanaume aina gani usiye kuwa na akili wewe?
Kizungurushe tena.
Na wewe mwanamke usiyekuwa na haya, mtoto mdogo na madela na minyoosho kichwani, huoni aibu? Huyu ni azi yako? Huyu mzee unaendana naye wewe, unalingana naye?
Sasa shoga yangu.
Hajakwambia kama ana mke?
Kaniambia hana mke, kaniambia hana hata mtoto. Shoga yangu, unajua na yeye.
Hana hata mtoto.
Anani mke wangu ananisikizia, yeye ndo kanitongoza.
Kichwa chako kina akili wewe? Umri huu.
Yeye ndo alikuwa ananitongoza mimi.
Kimya wewe.
Yeye ndo kaniambia atanipa magari.
Nimekwambia kelele nisije nikakupiga huo mdomo.
Sawa, nafumba domo langu mimi.
Wewe kwa umri huu huwezi ukajiongeza, anaweza kawa na mke na watoto hadi aanze kukwambia. Toka hapa.
Lakini
Toka bwana.
Wewe nenda bwana, usinigombanishe na mke wangu, nenda.
wewe utakutana.
Wewe ndio umenitongoza, sitaki.
Na wewe utongoze wewe mtoto mdogo.
Mimi jamani.
Unajitia una akili, si ndio?
Hii wewe.
Sasa nakwambia hivi, naondoka sasa hivi. Mwanaume huna akili hata kidogo. Huna, yani kichwa chako hakifikirii maisha. Kinafikiria upuuzi tu. Ukoo mzima umejaa laana na huyo ndugu yako taarifa ninazo.
Una taarifa gani?
Ulifikiri kuna siri duniani?
Siri ipo. Taarifa gani unazo?
Ndio ninazo taarifa zake.
Zipi? Zipi? Zungumza, zipi?
Wewe, kelele bwana.
Mimi, mimi.
Sasa nakwambia hivi, unajifanya kichaa.
Mm. Eh.
Sasa mimi ndo kichaa zaidi yako. Sasa hivi naenda kuchukua kila kilicho cha kwangu.
Najua.
Naenda zangu kwetu. Kama ni mwanaume nitapata mwingine.
Sawa.
Baki na watoto wako.
Sawa.
Watese wenyewe mwanaume una aibu wewe.
Lakini mke wangu, kabla hujaondoka, naomba unibusu hata kwa mara ya mwisho.
Busu eh? Unataka busu?
Mimi
Mwanaume usikuwa na akili.
mke wangu ni mwenzako, ukiondoka basi niachie hicho kitumbua kiondoke na
Wewe. Mjinga mjinga tu janaume halina akili jamani, yani lina mikosi sijui.
hilo hilo, mke wangu hilo, na sikuachi, nakufuata huko huko, nakuja kama Ronaldo. Mimi
Da, mwanangu ndo hivyo. Kwa kitu ambacho nilichokiona kwa hapa, dogo atadharau nyingi sana kwako.
Wewe kazingua.
Na sio kwako tu. Yaani karibuni wanaume wengi ambao tumeoa wanatudhalilisha sasa kama ni hivi. Sawa? Kwa hiyo mwenyewe pia imeniuma sana. Kwa hapo cha msingi sisi tufanyaje?
Sasa mwanangu unaona tumfanye nini yule?
Unajua ile pale kisheria sheria hairuhusu.
Maki ukimpiga hata hapa ajai. Unampigia wapi yule?
Sikilize. Yule ukisema tumtafutie wauni, sisi tumpeleke serikalini, kazi bure. Cha msingi kitu kimoja tu. Tumuue.
Roge au? Ha?
Ya, yani hawezi akafanya mambo yote. Yaani, mbona kama hata hauna nili?
Sikia mwanangu. Hujakosea ushauri wako. Sasa mimi kila ninapofikiria yule mtoto hata hapa yeye ajai. Useme umpige, useme ufanyie, utakuja kupata kesi bure, mtu mwenyewe ashajifia kitambo. Sikia basi. Mwanangu mimi nataka nifanye hilo jambo. Nataka nimloge.
Yaani kama hapa leo jambo ndio utafutia ganga kabisa ganga yenyewe.
Fresh mwanangu, kama tafuta mganga kama Bagamoyo, kama Mafia, kama Pemba, kama kwani popote yani mwanangu, mimi mali nimpoteze, nimtata uchizi yani barabarani akatembea. Aseme nimechukua mke wa mtu, nimechukua mke wa mtu. Yani fresh mimi kwangu mimi ngai ngai.
Yaani hapo yani kwa vitu ambao kwa watu ambao nakutafutia, wewe utachagua awe chizi, awe yani afe afanye nini kila kitu.
Ah, kuwa zambi mwanangu, kuwa zambi.
Wewe ambao utachagua.
Mimi nataka hata kama vipindi hata Thailand na the fresh yani.
Sasa hilo unaweza kumuonea huruma mzee.
Ah, hiyo mwanangu hata liko zezeta mimi tu ba fresh tu. Sio chukua mke wa mtu.
Mbona ukatia mkeo?
Onye mimi kinachoniuma nini mwanangu? Mtoto mzuri yule. Rangi ya mtume from Dubai yule.
Mbona anaukatia mkeo fresh.
Sema ndugu yangu mwanangu.
Ila mwanangu matatizo anatibika. Anatibika vizuri.
Ndiyo mjomba.
Mjomba bwana. Mjomba bwana, mimi bwana mtihani mkubwa sana mjomba wangu. Unajua mjomba wangu wa kiume, kwa kama wa kiume nimekuwa ni swala mkononi kwako. Naomba kurusha mpira kwa kipa Silibanga mfumo mpya forma tena kurusha. Mjomba bwana mtihani. Mtihani wangu mjomba, kuhusu ndoa yako kumuoa. Ishu final.
Mimi nafahamu. Ile ndoa kwa kweli mjomba, hakuna mtu ambaye nilipata shida kama mimi mjomba wako. Mjomba wako mimi niliosha paka masufuria ya pilau. Mjomba, yani mashangazi zako walikimbia, mimi wakunioshesha masufuria ya pilau mjomba. Ili harusi kikweli iliniumiza, yani kimsingi niliumia sana. Ilifikia hatua mpaka mimi ninachukua madela ya wale wapo zako wale, nimeenda kuyafua kabisa, nimeyafua. Harusi ilikuwa nzito mjomba.
Mjomba unalia sasa.
Umenikumbusha mbali, sio msiba tu mpaka harusi.
Sasa mjomba, mimi jambo loleta nikikwambia sitalia kabisa mjomba.
Ile harusi ilikuwa na mitihani mjomba.
Mambo ya harusi yaache kwanza.
Unakumbuka pale Kilimani pale gari ilichinja gia pale Kilimani,
Hiyo sukuma.
tukaisukuma.
Sasa mjomba, tuachane na hayo. Sawa. Unajua mjomba anataka mambo yako kizamani au uzee uzee. Alafu siku hizi mwanangu uzee mwisho chalinze. Sasa unajua wewe sasa kijana. Unajua vikipita vitoto vile. Sikia sasa nikwambie kitu kimoja. Mjomba bwana, mimi Hapa nini sasa? Nini sasa unakwenda wapi? Nini? Kipi kinachokushtua sasa mjomba? Nini?
Hey. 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 Mjomba, unasemaje?
Nasema na mdomo kwa ananung'unika, ndio nakwambia mjomba.
Aufanyaje?
Sipandi mtungi.
Ai.
Kumaanisha kwamba gari ipande kilimani.
Hey.
Yaani ikipanda mpaka isukumwe.
Hey. Jamani, kwa mjomba inamaanisha kwamba wewe yani ule yani sasa na mmeenda jioni hata ukifanya hapa haufiki.
Yaani mjomba mimi sielewi nifanye nini.
Ah! Sasa sikiliza mjomba, tuache mambo mengi. Muda unakwenda na muda wa swala unakaribia, mimi natakiwa niende nikaswali, niwakalishe watu waanze kusoma.
Bado una swali sasa hivi?
Na swali siku moja moja. Siku moja moja. Kwa sababu kipindi kile enzi zetu zile tulikuwa tunaswali kwa siku mara 7.
Unanishangaa. Lakini kitu Mwajuma umeacha.
Tuachane nayo. Sasa mjomba, hilo ni tatizo. Kiukweli katika familia yetu imeingia nuksi. Na hiyo ni nuksi katika familia yetu. Kwa sababu mimi mwenyewe mjomba wako mpaka kwa hapa nilipofikia nimetembea na wanawake ambao hawana idadi, lakini sijawahi kupata tatizo hilo la kutokupanda mtungi. Sasa katika hali kama hiyo, mimi niseme katika familia umeleta mkosi, tena mkosi mkubwa. Na ndio maana mimi dada yangu nilitaka nimwambie kabisa, huyo mtoto ulivyomzaa, kwa nini siku ya kwanza tu ile hakusimama? Ndio mimi nikaona shaka sana, dada, huyo mtoto umemzaa lakini hakusimama.
Sasa mjomba kusema kwa staili gani?
Mimi namkumbuka dada yangu, namkumbuka dada yangu.
Tulia basi kwanza mjomba.
Haya yote matatizo katika dada yangu mpaka leo ipo hivi.
Mjomba, nisikilize.
Ah! Mjomba, hii nuksi, hii nuksi, wewe umeleta nuksi katika familia yetu.
Mjomba msikilize basi.
Ah, sitaki bwana.
Mjomba, unanikera.
Nini? Stupid people.
Kuja kwako kuelezea tatizo basi sio kigezo kwanza kunipayukia ovyo ovyo.
Nuksi bwana.
Sio nuksi bwana mjomba.
Hii nuksi. Shenzi wewe.
Kwa umeamua kunifedhesha.
Mimi mjomba wako mpaka juzi.
Basi sikiliza basi, sikilize basi.
Jana tu nimetoka kutembea na mwanafunzi jana tu.
Nisikilize mjomba, nisikilize.
Jana tu nimetoka kutembea na mwanafunzi.
Hiyo wewe kutembea mwanafunzi, kutembea sina student ni wewe.
Na nipo mzima vizuri tu.
Shida yangu nimeileta, naona unanifedhesha. Kwa sababu wewe ni mtoto wa kiume, afu stara huna.
Sikiliza mjomba. Sawa mjomba.
Sawa?
Pressure, pressure mjomba. Tuheshimiane.
Ah, umenikera mjomba.
Haya sawa sasa.
Unanifedhesha kwa watu, sasa unaongea unampa faida nani?
Haya tulia, tulia.
Umenisaidia shida yangu nisaidie.
Ah, sawa sikiliza sasa. Shida yako nakusaidia. Cha kufanya. Kwa sababu ushatia nuksi katika familia yetu, kesho njoo nikupeleke mahali.
Kwa nini mjomba sio leo?
Ah, leo hapana.
Inashindikana nini sasa? Mjomba, linalowezekana leo usifike kesho. Kama inawezekana leo hata leo fresh tu twende yani. Mimi kwa nini shida nauli, shida nini?
Ah, shida sio nauli.
Shida pesa.
Shida sio pesa.
Shida nini?
Shida ni kwamba siku ya leo imekaa vibaya. Wale watu ndugu zangu mimi watu wa majini majini wanaojiita manyota wanajua siku ya leo imekaa vibaya, siku ya dhuhari. Ni bora usubiri kesho uje nikupeleke ukatibiwe mjomba, kwa sababu nina wasiwasi endapo ugonjwa huu utakomaa utaenda kuungana na wale watu wa juu kule.
Mjomba basi, unaona unafika mbali.
Wa juu pale maeneo ya airline pale kwa pembeni hapa kulikuwa na kifremu kilikuwa kinazugazua kinauza madela, kumbe kinauza watu.
Unafika mbali. Mjomba. Mjomba, sikia mjomba. Nataka nije si.
Sasa wewe kesho njoo. Karibu ndani mjomba.
Ah.
Njoo.
Swala nilokuwa nalo sio dogo zito. Na nyima amani.
Sio dogo. Basi mwambie mkuu wangu aje kukaa hapa siku mbili tatu kwanza ajisikilizie hapa.
Ah, siwezi kumleta wewe mwenyewe mshenzi. Ushasema unatembea na wanafunzi, sasa ushaleta mko wako na kuaje? Na mimi naweza kukufanyia kama nilichofanya marehemu babu yule. Ushaelewa?
Anajisikizia hali tu hapa huku tunatibu ugonjwa wako.
Mimi nishamaliza bwana.
Eh?
Kwaheri.
Basi sawa, mimi nitajua namna gani ya kufanya ili mradi jambo likae sawa. Nitampigia mganga wangu ule Ujamila. Anatibu sana ule bwana. Ametibu mpaka watu ambao wasiojiweza. Kamtibu mpaka Amadi Shoga, lakini Amadi bahati mbaya ndo kakataa kabisa kurudi katika wanaume. Ah, haya bwana mjomba. Mimi niende zangu.
Gongo la Mboto hiyo, Gongo la Mboto hiyo, buku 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 buku. Sichukui 200, sichukui 200. Wanafunzi kaeni pembeni, wanafunzi kaeni pembeni, tulia. Una shilingi ngapi? Gongo la Mboto hiyo, twende hapo. Jim, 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 jim. Tuliza, usiniulize, usiniulize kituo, usiniulize kituo, muulize, muulize konda, muulize konda. Jim, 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 jim. Unasema unashuka wapi, unashuka wapi wewe, unashuka wapi wewe? Kulambo, Kariakoo.
Kariakoo. Hapa nashika Kariakoo. Hapa. Hiyo inapita, hiyo inapita, hiyo inapita, hiyo. Twende hapo sasa. Twende, inapita hiyo, inapita hiyo.
Baby. Baby.
Unaenda? Panda twende, panda twende, unaenda.
Vipi tena?
Unaenda Gongo la Mboto, buku buku. 500 sichukui, 500 sichukui.
Kimekuta nini tena baby?
Na mtu mtamu.
Mke wa mtu mtamu?
Mke wa mtu mtamu.
Unamaanisha nini?
Hujui. Haujui kama mke wa mtu mtamu. Hapo sikiliza, sikiliza. Usiniharibie kazi. Mimi niko kwenye kazi ujue.
Usiniambie umerogwa.
Usiniharibie kazi.
Umerogwa tichi.
Usiniharibie kazi, mimi niko kwenye kazi. Mjimjo apotea bwana. Wewe hujui kama mke wa mtu mtamu, afu sikiliza. Usiniharibie, usiniharibie, niko kwenye kazi, ujue hii kazi.
Baby umerogwa.
Hii kazi ujue. Oya. Oya, oya, potea bwana. Usiniharibie kazi, oya. Hii. Huu vipi huyu? Jim, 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 jim. Mke wa mtu mtamu wewe. Mke wa mtu mtamu. Jim, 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 jim. Jim, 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 jim. Jim, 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 jim. Waiona hiyo eh? Waiona hiyo jim, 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 jim.